Karibu katika kujifunza kwetu. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo chini.
Kwanza kabla ya yote tuna kitabu chetu hiki hapo Sunrise Ujasiriamali Unalipa. Pia tuna kitabu chetu kingine hiki hapo ambacho kinaitwa Sunrise Juice, Milkshake and Ice Cream, na pia tuna Sunrise Mapishi and Bites. Pia kitabu chetu kingine ni Sunrise Pilipili Nalipa, na kuna kitabu kipya ambacho kinaitwa Jiandalie Ajira. Kama unahitaji hivi vitabu unatumia ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp au email. Asante sana, tuende kwenye somo la leo.
Oyo.
Wewe.
Hivi ni vya kujifunga.
Piga kelele kwa shughuli yake.
Shule AgriFarm Company Limited ni kampuni inayohusisha wajasiriamali, inayotengeneza batiki, inayotengeneza pilipili, inayotengeneza sabuni za magadi.
Here we go.
Leo tuko Mbeya tukiwa tunatoa mafunzo haya ya utengenezaji wa sabuni, pilipili na batiki kama hivyo unavyoona. Kama una kikundi
Leli Atazara
kufundisha, au kama unahitaji kujifunza unaweza kuja inbox ukajifunza kwa WhatsApp pia. Sio lazima ufike sehemu ambayo ipo, tupo. Karibu sana, usisahau kusubscribe kama unapenda video zetu. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira.
Amen. Nianze kupitia hivi ndio vile tulivyovitengeneza leli
Ndizo
aina nyingine.
Hivi mbona iko moja tu? Wow.
In our industry. Here we go. We have some product here. Oh my God.
Mimi hapa. Mimi hapa jamani. Tabia mbaya. Mimi hapa.
Maiko naye analikaza mpaka pa mwisho.
professional
Wewe ni professional kweli.
Hiyo professional.
Amekaza hadi rangi haijapenya.
Ah, ticha umeanza bisi sasa.
Oh,
uangalie mashine hiyo afu ticha unasema nini?
Mambo ya ndani haya. Nani?
Ah, wewe angalia kinanda hicho. Umeona kinanda hicho?
Tamu hapa. My God. Itabidi tumpe nani Michael.
Habari mheshimiwa. Mambo ya Michael
tu baba, habari yako?
Professional.
Nimeachia mzigo wako. Hongera Michael.
Na waka.
Katikati.
Kijito cha utakaso aumo sifu Bwana.
Hii hapa.
Hakijafunguliwa lakini kitu kinaita.
Hii ndio ilipigwa remix ile ya kijani, njano.
Umeona ninavyotisha? Ah, ninatisha. Ah, mimi ninatisha yani. Yaani mimi ni top yani. Da! Yaani mimi
Madam Shuli leo.
Ni nzuri, ni nzuri.
Oyo. Natengeneza sambusa zote lakini zinatoka huwa tofauti.
Ni uchovyaji.
Mshovyaji na hata rangi pale zipo.
Sambusa ndio ipi sasa?
Na wewe sambusa.
Sambusa hii hapo.
Kwa sababu kuingia darasani.
Hiyo iliyopo chini hapo.
Hii ndege ile kubwa. Zamani tulikuwa tunasema ujivone roketi kumwanya kule. Kala kwa viwango vingine.
Subiri, hizo ndo mbavu za mbu.
Nimeingiza hasara ndege.
Mbavu za mbweha.
Watu wanasema ina maana mama ndege swala la ndege ajali yake.
Limenisumbua leo kufunga oma, kumbe
Bado hamjaikunjua vizuri, kuna upande hamjakunjua.
Mbona kama kamekuwa kafupi. Wow. Kazi yako?
Kazi yangu
Hiyo ya Maiko.
Bwana Maiko angalia.
Wanalalamika, wanaigandamiza.
Hivi. Kwa mfano kitenge kama hicho, mteja anasema nataka kama hiki. Unapotengeneza hakitoki kama hicho hicho, utakuta anasema "Ha, hiki ndio kizuri zaidi kuliko kile. Eh, hicho ndio kizuri zaidi kuliko kile."
Hiyo ndo sambusa isiyokuwa na nyama eh. Mmoja aachie upande sijui. Kukunja mawili. Yaani sijui tungeongeza upana urefu huo.
Aisee, ni professional.
Kazi ya Maiko hii.
Karibu tungishe batiki nzuri. Unaona, uchague mwenyewe unayoitaka hapo. Unaona batiki mali eh? Kitaka rangi ya kiutajiri hizi kama hizi. Unaona mzigo huo. Karibu weke oda tukutengenezee kwa bei ya jumla, kitaka bei ya rejareja. Ona mbavu hizo, wow. Siona hii inaitwa leli, hii hapa inaitwa sambusa. Unaona mawingu mawingu hiyo, unaona rangi za kitajiri hizi. Hii hapa mji wa kati, unaona mawingu mawingu hiyo. Hii hapa unaona nyota, ha, mji wa kati hiyo, umeiona? Leli kubwa. Karibu sana, ukihitaji mzigo tupigie. Karibu inbox, takufikishia mzigo pale ulipo. Kitaka pisi moja, kitaka pisi tatu, ni wewe tu mteja wetu. Karibu. Pisi mbili zipo, bei ya jumla, bei ya rejareja napatikana.